DJ Blessing. Good to see you. Good to see you. A.Y, it's been an hour.
Been a minute.
It's been an hour. In fact, give me that microphone. It's been an hour. How have you been?
I'm around.
Yeah, it's like, goodness.
Niko sawa.
Yani imekuwa ni miaka, sijui hata yani imekuwa ni nini.
3 years now.
Hey, it's been such a long time.
Tumepotezana.
I know. Lakini ulikuwa una frequent sana Nairobi, and then now we don't see you as much anymore.
No, nakuja. Yeah.
Eh, lakini ulikuwa unakuja zamani?
Nilikuja last time, nilikuja ilikuwa October.
Oh wow. But you're always in Nairobi.
Yeah.
For business, music, ama ile tu kujibamba?
Yeah, business and music.
Yeah.
Lazima uangalie.
Zote zote.
Yeah, kabisa.
Unacheza kote. It's good to see you though.
Me too, my dear.
Unajua, as we look in, or rather, for those of us who are outside looking into Tanzania, tunaona kana kwamba yani the authorities are so strict. Naona Harmonize might be arrested. Najua uliona hiyo story. Ukuona? Basi acha nikuchapie.
No.
Oh my God. Wacha nikwambie.
Hata Mkenya unajua story ya TZ kuliko mimi.
Na najua story ya TZ. Kwanza hii story atakuwa TZ alikuwa Ghana.
Oh, yes, sir.
Wacha nikakuchapie basi.
Oh, yeah?
So sasa alikuwa Ghana, wa ukweli kabisa najua ndo kwa maana nakwambia.
Okay, twende, twende. Honestly, sijui. Honestly.
Alikuwa Ghana na Burna Boy. Alafu waka smoke kidogo, alafu ikatokea ni video ama ni picha. Authorities wakaiona wakasema akisharudi Tanzania, baba anaitwa baba nani?
Noma.
Ule polisi yule. The provincial commissioner. I know him, people talk about him a lot.
Ah, no, no, no. Governor, kama governor wetu Makonda.
Eh, huyo akasema akikuja labda kutakuwa na shida.
Wow.
Yeah, and tuko na Diamond nani.
So Ghana imetokea nini? Ilikuwa noma au ilikuwa noma?
Ilikuwa ni noma.
Ghana walishikwa?
Hapana, Ghana wakushikwa.
Ah, okay.
Yeah.
Anyways, namtakia kila la heri mdogo wetu.
No, what about authorities though? Because mnaona nikawa na wakazia.
Honestly, sijui nisemaje.
Anajaribu kuwa general kabla abebwe.
Natafuta neno. Lazima nichuje. Si unajua ni mzee wa busara. Okay, anyways, I'm saying kuna sheria ziko na lazima sheria zifuatwe kwa sababu ni utaratibu wa nchi. So, zamani ilikuwa, siku hizi unajua hata ukidrive ukifika kwa red cross lazima usubiri.
Kweli.
Gari haitaki kukanyaga juu ya zile cross. Sasa hivi ni watu, imekuwa ni nchi ya kufuata sheria zote hata kama zimesahaulika zamani.
Okay, sawa sawa.
Yeah, so
Kweli amezungumza kama mzee.
na kaka politician sasa.
Manze, Baba Nani, this is how you know.
Oh, you know?
This is how you know you have grown up.
Look at you.
You know what I mean? But the music in Tanzania keeps getting better and better. And now, more people are appreciating it across the continent, across the world than it was back in the day.
Sana.
How does that make you feel?
Honestly, because I'm one of the pioneers. I'm the one of the among watu walifanya walipave. So I'm really happy. Honestly, na enjoy kuona vitu vinavyotokea kwa sababu nilivijenga nyuma na mimi pia. Yeah.
Na ilikuwa yani ndo haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi kwa sababu watu wengi walikuwa hawezi kukuelewa wakati unaanza. Kuna wakati nasema kabisa nataka East Africa yote iwe na industry moja, lakini naona sasa hivi tunaenda hapa sasa hivi ninavyoongea, Tanzania wanaona hii interview.
Oh, hey. Watu wetu wa TZ.
Zamani ilikuwa haiko hivyo. So hata stations zinavuka zinaenda sehemu nyingine.
Kweli.
So ni kitu cha kujivunia kuona nilikuwa nakuja Nation zamani, tunafanya interviews na kina Mshiri, kina nani, lakini nilikuwa naishia hapa hapa. Sasa hivi unaamka asubuhi unanunua gazeti ya Nation, ukitaka Ijumaa unanunua na Buzz unaipata, tofauti na
Social media pia imebadilisha vitu.
so kiukweli kitu nilichokuwa na viwaza zamani vilikuwa vinaonekana haviwezekani, lakini vimewezekana sasa.
Yeah. Okay. Umefanya collab nyingi sana in your career. A lot of them very, very successful.
Bado mimi na wewe, lakini
Na mimi hiyo sasa sana sana si hapa.
hiyo kesi nyingine
Hiyo si hapa, hiyo si hapa.
haituache hapo.
Hiyo ni ya kwingine.
Okay.
But sasa, from habari ndio hiyo Zigo, yani ziko nyingi sana. Unajua, so how do you get to choose mwenye unafanya kazi naye?
Honestly, mimi ni mtu na pick sana mpaka nifanye kazi na mtu na pick sana. Na pick katika vitu vingi. Cha kwanza, acha sauti, kudeliver kazi, kufanya delivery ya kazi. Kingine, mimi na wewe tuna chemistry aina gani? Chemistry ndio inamaliza kila kitu.
Kabisa.
Kuna mtu anaweza kufanya naye collab, ukafanya interviews, kana promote, yeah, promote. So naangalia sana hizo vitu pia. Yeah.
It's true. And you have to also see like the professionalism, what I keep time. Studio time is not cheap.
So lazima uangalie ni mtu ambaye atataka kufanya kazi. It's a lot of things. But right now naona kuna collabo moto inaleta shida. Hebu tuambie.
Oh, yeah, nimetoa kazi na Victoria Kimani,
Na DJ Max.
Max. Nilikuwa Nairobi kama unavyosema nakuja Nairobi sana. So nilikuwa Nairobi, Wizkid alikuwa Tanzania, alikuja na DJ wake anaitwa DJ Max. So walisema tumekuja na hii beat, lakini I think hii beat ni A.Y tu, sio mtu mwingine. Sasa afanye na nani atajijua mwenyewe. So nilipirudi nikasikia hiyo beat, nikasema hii ni beat nzuri. Kwa hiyo baada ya hapo nikaona Victoria anaweza kufit. Na yeye ameshanishirikisha katika wimbo wake mwingine, nikasema let's go, let's do this.
Alafu unajua kwa sababu I think, it's good to see a lot more East African artists collaborate, si ndio?
Yeah, yes.
Lakini unajua sasa people complain about how big Nigerian music is and how a lot of opportunity goes to Nigeria and to South Africa. Do you agree?
Mimi napenda competition.
Okay.
Ukiwa na changamoto ndo unajiongeza. Ukiwa kwenye comfort zone hauwezi kujiongeza. That's why hata wakati tuko Tanzania kulikuwa kuna Kenya Night Tanzania, kulikuwa kuna Niger Night baadaye, kulikuwa kuna Uganda Night. Ambia wote wakina Jua Kali, wakina nani wanakuja wanafanya, lakini tulikuwa tunapenda hiyo kitu ije ili tuongeze speed. So what I think ile hashtag ya Play Kenya Music ni perfect kabisa kwa Wakenya kudemand muziki wao upigwe, lakini mwisho wa siku ni kuwa technology na vitu vingi vimejiongeza sana. So what I think ni si kudemand, ila tuendelee kutengeneza mazingira ya region yote ya nchi saba sijui ngapi za East Africa zinazoongea Kiswahili, sawa, zipige tuwa convince kwa style nyingine.
You mean yani not just East Africa but more? Kwa sababu East Africa ziko zile kuna zile zinazoongea Kiswahili kidogo.
No, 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 ziko nne, lakini kuna Zambia wanapenda, Malawi wanapenda, Mozambique wanapenda, Congo wanapenda.
Sana kweli kabisa. Yeah.
So I think tuigeuze hii region hii
Yote.
tuibambishe mbaya.
Yeah. Oh wow, I see you talking about unity.
Yeah.
Politics sasa. A.Y, unaona politics.
Hapo niko na ingine. Yaani politics ni Tom and Jerry, mimi na Gladys.
Oh, kwa nini?
Tuko hivi.
Uelewi kabisa.
No, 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 no.
Okay, sawa basi kitu amba kwa nini?
Kabisa. Iko ajabu eh?
No, I think ni kila mahali lakini barani Afrika. It's actually in the world.
Wanasema politics ni iko sehemu zote. Hata kwenye music industry kuna politics pia. Kwenye football kuna politics pia.
You know, when people see, they don't see.
So unasema politics gani?
Hiyo politics, hiyo ilikuwa ingine ya siasa ya ukweli ile ya kwenda parliament, lakini najua umeilenga.
Huko sipo.
But you know when you speak about politics, watu wakikuangalia wewe kama A.Y, msanii ambaye amefika mahali amefika, hizo challenges mtu anaona ikawa wewe uko na shida ambayo anapitia, unanielewa?
Mimi nimepitia shida nyingi sana Amina.
Kama gani? Tuambie tujue.
No, nazo nyingi. Yaani mimi nilianza kujitegemea nikiwa na 17 years. Wewe ulianza kukaa peke yako ukiwa na miaka mingapi?
Nilipoelewa. Sijawahi kukaa peke yangu.
That's okay. No, I'm kidding. Lakini nimeanza kujitegemea nikiwa nika face challenges nyingi sana.
Yeah.
Na hata juzi juzi nilikuwa napita na Shafi kwenye sehemu fulani, nikamwonyesha, nikamwambia unaona hiyo container? Hiyo iko since 1999. Nilikuwa naishi kwa hiyo container for 3 years. So Shafi akasema geuza gari turudi Dar es Salaam.
Container wapi uko?
Mimi sikuingia Dar es Salaam. Mimi nilikuwa sikai Dar es Salaam. So niliingia kama mtu anatoka Nakuru anaingia Nairobi anatafuta maisha. So akasema hapana, hii lazima watu wafahamu hii kitu, you know? Kwa hiyo nikarudi nikapiga, yeye akanipiga picha nikaelezea kidogo, lakini ilikuwa kubwa. So kuna challenges nyingi. Nilisimulia story yangu ya maisha kama 2% only. So I have a lot of stuff nataka kuweka kwenye vitabu, naweka kwenye documentary, iende hapo ya.
Oh, na zinatoka lini?
So hata watu wengine waone kuwa yoyote anapofika sehemu hakufika tu, hakuamka akafika pale. Ni lazima upitie obstacles pia.
Kila siku A.Y, ukiwa unalala kwa hii container for those 3 years, ulikuwa unafikiria nini? Yani ni nini ilikuwa inakupatia hiyo hope? Unajua hii kisha najua nitakuwa nafanya hii, nitaenda pale. Ilikuwa ni nini?
Kiukweli mimi nilikuwa, I don't know, mimi hiyo kitu iko mpaka leo. Nikwambia Amina, kuna kitu fulani usikifanye kinaweza kika backfire hapo mbele, alafu kinatokea hivyo. So mimi nilikuwa naamini kuna siku nilikuwa napita hapa Nairobi, unapita na Scandinavia basi hizo za zamani, unapita River Road, lakini nasema huu mji lazima watajua A.Y ni nani. Na ilifika.
Na wakakujua?
Nilikuwa nakwenda Uganda. Hapa kuna mtu alikuwa anajua A.Y hiyo kitambo. Lakini nikasema nitapita hapa, kuna siku nitakuja watu watajua A.Y ni nani.
Wow. And here they are today, they know your name.
You know? Ndio maana niko Voi, nimeenda sehemu nyingi, nimeperform sehemu nyingi za Kenya.
Today they know your name. Yeah.
Yeah, kwa sababu hiyo.
Oh, wow.
Yeah.
Well done.
So ni amini ndoto zako.
Very true.
Ukiamini ndoto zako, ukazifuata, utafanikiwa.
Ufanye bidii. It's very, very important. Now, we have to talk about, you share actually almost nothing about your personal life. Almost nothing.
Very true.
It's like a need to know basis. Ndio, nimeoa. Ndio, unajua?
Mimi nina mke na mtoto mmoja, nimemaliza.
Mujue, ninataka kuapa ya kwamba sina bibi mwingine.
Yeah.
But you're married, congratulations. Tell me about being a family man now.
Thank you so much. Mimi na wewe tulionana like 3 years, you know.
This is a very different side of you. Being married, being a dad, still in music.
Si unaona?
Ebu ona, A.Y, growing up, adulting.
Eti nimeoa.
How is it? Ebu niambie, nataka kuielewa.
Honestly, mimi nilikuwa ni katika wale watu wanaosema mimi sitaoa, hata mtoto sitaki. Unajua? Lakini kuna siku tu I think Mungu aliniwekea switch tu akafanya pap. Nikasema nitaoa. Nitafika 35 years nitaoa na kuwa na mtoto. So ilitokea na mtoto wangu amekuja na baraka nyingi sana.
Na ilikuwa hivyo bado na target yako?
Mimi
Ilikuwa hivyo hivyo na target yako 35. Ule mwenye tu niko na yeye at 35.
nilikuwa ni visionary. Mimi ni visionary. Kwa hiyo nalenga kule.
I clearly can see. Hapana. Unajua ananikumbusha nani? Ananikumbusha wale watu. Unajua kuna vibao nyingi hapa Nairobi where people put those and then they advertise and they say mganga kutoka Tanga, kutoka sijui wapi, Dar es Salaam, ndio huyu sasa.
Alafu kwa nini wanatuonea? Kwa hiyo uganga ni wa Tanzania?
Sasa wanasemanga hivyo?
Sasa mbona ukiwa TZ unasema mganga kutoka Nigeria?
Na hakuna.
Kwa kila bingwa na bingwa wake.
Tanzania hapa ya Nairobi ni watu wa Tanzania peke yake. Watu wa Tanzania peke yake. Ewa, you've been in the industry for a very long time. Kuna watu wanatazama show, waongeleshe.
And right now ni 20 years now.
20 years.
Yeah.
That's a long time. Waambie, wazungumzie waambie how the industry is.
Okay. Niko kwa industry muda mrefu, kwa artist yeyote ambaye ananisikiliza sasa hivi au ananiona. Mimi naamini kwenye discipline. Discipline kwa sababu Amina, ukija hapa ukichelewa kazini, ukiwa respect kazi yako na yenyewe itakurespect. Hiyo naongea kila siku. But kitu kingine ni kuwa penda hiyo kazi unafanya. Kwa hiyo mimi siwezi kusema nafanya kazi. No. Mimi sifanyi kazi. Mimi na enjoy kitu ninachokifanya. Yeah.
Okay. And so much so that you really wanted to protect your music. Ukasue ile kampuni, ukapata pesa, ikakuwa ni story kubwa, lakini that's not what
Who told you that? Amina, unakaa hapa nakaa huko TZ wewe.
najua kila kitu. Lakini I think the biggest question is also he got awarded 96 million, was it? Kenya shillings? That's 2.1 billion, 2.18 billion. Hey, Tanzania, we won't talk about it. However, how does the government protect musicians? In your case and in your country?
Ndio sasa hivi government yetu inatuangalia.
Okay.
Na kingine ambacho tunajaribu kutoa somo kutokana na hiyo case tulifanya ni kuwa usiguse kitu cha mtu alichokitengeneza. Usiguse. Gusa kama una contract. Kama una contract usiguse.
Yeah.
Kwa hiyo hata hapa Kenya, please tuheshimiane kwa sababu watu wengi wanatuchukulia easy sana. Anaona mtu kama mimi huyu hata nikigusa kazi yake hawezi fika 3 years. Si tumeenda 6 years. Back to back, back and forth, back and forth, back imekuwa. Kwa hiyo tuheshimiane kwenye kazi. Kama mimi ambavyo naheshimu kazi ya mtu, na yeye pia heshimu kazi yangu pia.
Mi naheshimu kazi yako. But thank you so much for coming through, A.Y. I really appreciate you taking time and coming through. And people, of course, can, what, do they really need to follow you?
Nashukuru sana.
You know, everyone from Tanzania, they have enough followers. Give us, donate them. Usikue hivyo. Lakini kabla tupunge hewa kidogo, unajua najaribu kuzungumza Kiswahili kwa sababu yako.
Amina Kenya, I know lazima kija kama mimi lazima upamba, lakini unajua Kiswahili vizuri.
Najaribu. Kidogo.
Anyways, niko YouTube, natumia A.Y Tanzania kwenye YouTube channel yangu. Instagram, Twitter, Facebook zote ni A.Y Tanzania. Na jamani wa Tanzania wanaoniona, jamani mfollow basi ndugu yetu hapa Amina.
Thank you. A.Y, everybody, brand new song.
Amina Kenya by the way, right?
Make sure, yes, Amina Kenya.
You see?
Yes, there you go.
Yeah.
Make sure that you follow A.Y. Make sure that you check out that brand new single. It is absolute fire. We're going to take a short break. We'll be back with more.